Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumhimidi na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad bin Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine ametuleta akatukusanya katika nyumba yake katika hali ya amani na afya na imani na ibada. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tudumishie neema hii na tuzidishie na tutakabalie amali zetu. Darsa ya mwisho tulikomea katika sira Mtume sallallahu alayhi wasallam, tuligusia hali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla kuchaguliwa kuwa mtume. Tukazungumzia vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala alimlinda akawa Mtume sallallahu alayhi wasallam hajui kusema uongo, wala katika tarehe ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kabla kuwa mtume na baada kuwa mtume hajawahi kusema uongo, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Tukazungumzia vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala alimlinda na masanamu na mashairi, vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala alimlinda kutokana na kunywa pombe na maafa na machafu yaliokuwa yakifanyika katika mji wa Makka. Leo insha Allah tukaenda silsila tukazungumzia vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa alipofika miaka 35 mpaka 37. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika miaka 37 kuna mambo yalianza kufanyika, na katika mambo ambayo alifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokaribia miaka 40 kabla kuchaguliwa kwa mtume, katika jambo la kwanza aliyompata ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipenda kujiweka peke yake, kujitenga. Wanasema ulama, hubiba nabii sallallahu alayhi wasallam lilkhalwa, alipenda kukaa kivyake, hasatan ilipofika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam inapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa akitoka nje ya Makka. Alipokuwa na miaka 38, miaka 39, alipokuwa na miaka 40, miaka mitatu mfululizo. Ikifika Ramadhani Mtume alikuwa akitoka nje ya Makka. Alikuwa akienda wapi? Alikuwa akienda Jabalun Nur. Jabal Nur ni mountain inajulikana kwa jina Jabalun Nur, Mountain of Nur. Na katika hiyo jabali kuna pango. Pango yenyewe inajulikana kama Ghar Hira, Cave of Hira, pango wa Hira. Je, hiyo jabali iko mpaka sasa? Naam, iko mpaka sasa. Katika neema Mwenyezi Mungu alituneemesha tulipokuwa Madina University, tulipoanza masomo walimu walitupeleka Umra Makka. Walipotupeleka Makka wakatuzungusha Makka, kisha wakatupeleka Jabal an-Nur, wakatupandisha Ghar Hira. Sheikh wanakumbuka mwalimu wangu Sheikh Ali na wanafunzi wengine ambao tuliotoka Kenya na nchi zingine duniani. Tulipopanda hiyo Ghar Hira, jabali yenyewe ni very steep, si kila mmoja aweza kupanda, lakini walikuja watu wakawa ni wenye kutengeneza kama ngazi wakitumia simiti. Kwa hivyo ikawa kidogo aweza kupandika, lakini kwa tabu. Hasa sisi tulikuwa tujiulize, ikiwa sisi tumewekewa simiti na twapanda kwa tabu, je, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipanda namna gani? Jabali yenyewe iko hivi, ukiona iko curved. Jabali huwa inakuja hivi, sio? Lakini Jabali Nur imekuja hivi. Jabali nyingi huja hivi, lakini ile ilikuja namna hii. So unapanda alafu unazunguka kwa chini, wapanda juu alafu tena wazunguka kwa chini, utaona mahali kuna mawe, hapo ndo Ghar Hira. Na ukiingia kwa YouTube ukiona Ghar Hira utapata, hasatan kuna Sheikh mmoja anajulikana kama Sheikh Nabil Al-Iwadhi, utaona alifika pale akazungumzia jabali hiyo. Ndo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akikaa for 3 years. Alipofika miaka 38, 39, mwaka 40. Ikifika Ramadhani Mtume alikuwa akitoka. Hubiba ilaihi alkhalwa, alipenda kukaa kivyake, akikaa akifikiria, hawa wasanamu sisi ndo tutatengeneza kwa mikono yetu, alafu wao ndo wanaturuzuku.
Vipi waturuzuku na sisi ndo tumewatengeneza? Ikawa maswali haya yanamkula kichwa sana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Katika hali kama hii ndipo akaja Jibril alayhi assalam. Kabla hapo asema Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu anha katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, kwa sababu Aisha radhiyallahu anha alikuwa mdogo alipokuwa Makka, alipofika Madina ndo Mtume akamuoa. Na haya mambo ya Ghar Hira alikuwa hajui, alikuwa bado hajazaliwa, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alimhadithia. Wakikaa na Mtume, Mtume mwambia nilikuwa hivi kabla kuwa Mtume, hali yangu ilikuwa hivi. Sasa asema thumma hubbiba ilayhi al-khala wa kana yakhlu bighari Hira fayatahannathu fihi al-layali dhawat al-adad. Alikuwa Mtume sallam akikaa ndani ya hiyo Ghar Hira, ndani ya hiyo mpango, akibeba chakula chake kwa muda, ikiisha akishuka akienda kuchukua, kisha akipanda tena, akiwa ni mwenye kukaa sehemu kama hapo. Na kabla kuchaguliwa kwa Mtume, kando na kupenda kukaa kivyake, sometimes, not sometimes, most of the times, lazima wewe kama Mwislamu uwe na wakati wa kaa kivyako, usitangamane na wanadamu. Ima ni usiku unaposwali qiyamul layl, au mathalan Jum'a inapofika Ijumaa baina al-asr wal maghrib, asema Mtume sallam dua inakubalika. Kaa kivyako. Kukaa kivyako ni khair kwa sababu wakati huu unamtegea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umemtengea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu wewe kama mwanadamu kuna mambo mingi yanakushughulisha na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka Mwenyezi Mungu asema ya ayuhal insan ma gharraka birabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. E mwanadamu, nini imekufanya umpuuze Mola wako? Nini kilichokudanganya? Ni dunia? Ni wanadamu? Ni mali? Nini imekufanya mpaka umsahau Mwenyezi Mungu? Alladhi, yule ambaye, khalaqaka, aliyekuumba, fasawaka, akakutengeneza kisawasawa, faadalak. Hasa mwanadamu lazima, kando na Mtume kuwa nayo kabla Uislamu, mpaka sasa sisi lazima pia tuwe na wakati wetu. Hauna mtu wa kukushughulisha. Ndio maana katika ibada bora mtu aweza kufanya katika Ramadhani ni ibada gani? Ibada bora mtu aweza kufanya katika ibada bora, na Mtume sallam kila Ramadhani alikuwa akifanya, haachi. Ibada gani? I'tikaf. Mtu kukaa msikitini, kujitenga na watu, kufanya ibada. Kwa nini? Kwa sababu unajenga moyo wako. Hakuna kitu ya dunia inakushughulisha, hakuna madhambi inakushughulisha, wewe ni kusimamisha ibada na taa ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana watu wakitoka katika itikaf, utaona mtu amebadilika, yasikia raha, utaona mtu yaweza kuwahi safu ya kwanza, utaona mtu yaweza kusoma Qur'an zaidi, utaona mtu imani yake imepanda. Kwa nini? Kwa sababu amejitenga. Na hii lazima kila Mwislamu awe nayo, kuweza kujitenga na wanadamu, kujitenga na dunia, kujitenga na madhambi, ajishughulisha na taa. Kwa hivyo alkhalwa, kujiweka kivyako. Jambo la pili, unapojiweka kivyako, isiyojiweka kivyako kwa sababu ya huzuni, kwa sababu ya mawazo, kwa sababu ya stress, hiyo siyo inayokusudiwa katika Uislamu. Yale ambayo yanayokusudiwa kujiweka kivyako ni kujiweka kando ili usimamishe ibada na taa, ili usishughulishwe na jambo lolote katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie tuweze kufanya amali hii. Jambo la pili iliyokuwa likifanyika kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam kuchaguliwa Mtume, arruya as-sadiqa, ndoto ya ukweli. Kivipi? Hadith ya Umm al-Mu'minin radhiyallahu anha ya Aisha iliyokuja katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Qalat, Awwalu ma budia bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min alwahi arru'ya as-sadiqatu fi an-nawm fakana la yara ru'ya illa ja'at mithlu falaq as-subh. Miezi misita kabla Jibril kuja, 6 months. Hii ndo wahi, first stage ya wahi, daraja ya kwanza wahi. Kabla mtume kuchaguliwa mtume, kabla Jibril kushuka na wahi, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiona ru'ya sadiqata fi an-nawm, alikuwa akiona ndoto ya ukweli katika ndoto yake, ndoto ya ukweli. Tunakusudia nini ru'ya sadiqa? Fakana la yara ru'ya, alikuwa haoni ndoto katika usingizi, illa jaat mithlu falaq as-subh, illa ikifika asubuhi inakuwa ni vile vile 100%. Hasa Mtume sallam yatayarishwa, and it was haiko, unajua kuna vitu kwa katika mikono yako, lakini ndoto haiko katika mikono yako, sivyo? Ndivyo, ndoto haiko katika mikono yako, wewe utaoteshwa tu. Na katika darsa iliyopita au hapo awali nishazungumzia juu ya ndoto. Ndoto ziko aina ngapi? Sijui kama ni hapa ama ni wapi nilizungumzia. Almuhim, hadithi iliyokuja katika Jami' Tirmidhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema arru'a thalatha, ndoto unayoota kila usiku ni aina tatu. Arru'a thalatha, min Allah, ndoto kutoka Mwenyezi Mungu, wa min ash-shaytan, ndoto kutoka shaytan, wa mimma haddathathu bihi an-nafs, au ndoto inayotokana na mambo ambayo nafsi yako inakuhadithia. Sasa hii ndoto siku nyingine inshallah tutafafanua zaidi, lakini hii ndoto Mtume alikuwa akiona ilikuwa kutoka Mwenyezi Mungu. Kivipi? Alikuwa kilala usiku yaoteshwa fulani akifanyika jambo fulani, ama sehemu fulani ikifanyika jambo fulani. Ikifika asubuhi yule mtu aliyemuota yanampata yale yale aliona katika usingizi. Ile sehemu aliota juu yake inapatikana vile vile alivyokuwa akiona katika usingizi. Hasa Mtume alikuwa akishangaza na hajui inatoka wapi. For 6 months, kwa miezi 6, Mtume sallam hali yake ilikuwa hivyo. Fakana la yara ru'ya, alikuwa haoni ndoto illa jaat mithlu falaq as-subh, illa inakuja vile vile inapofika katika asubuhi. Kwa hivyo hii ndo namna Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa akimtayarisha na kumwandaa mtume wake kutayarishwa kuwa mtume. Alikuwa akipenda kukaa kivyake, jambo la kwa kufikiria na kufanya ibada. Jambo la pili, alikuwa akiona ndoto kisha asubuhi ona vile vile alivyoota katika usiku. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiona, salawatu rabbi wasalamu alaihi. Asema kabla kuwa mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipita sehemu na kulikuwa na jiwe kubwa. Hilo jiwe lilikuwa likimsalimia Mtume sallallahu alaihi wasallam, assalamu alayka ya Muhammad. Na Mtume hajui kwa nini hii jiwe yazungumza. Ilikuwa ni jambo la kumshangaza, lakini Allah alikuwa akimwandaa amuoneshe mambo ya miujiza. Na hii iko katika hadithi sahih fi sahih Muslim, hadithi ya Jabir ibn Abdullah, Jabir ibn Samura, hadithi ya Jabir ibn Samura radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Sikizeni hadithi hii. Mtume asema, inni la a'rifu hajaran bi Makkah, mimi najua mawe iko Makka. Kana yusallimu alayya qabla an ub'ath, ilikuwa ikinisalimia kabla sijatumilizwa kwa mtume. Inni la a'rifuhu al'an, na hivi sasa najua hilo jiwe liko wapi. Sallallahu alayhi wasallam. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mimi najua jiwe, nakumbuka hilo jiwe na najua hivi sasa liko wapi katika Maka, na sijawahi kuisahau. Jiwe hili lilikuwa likinisalimia kabla kuwa mtume. Je, mimi na leo tuweza kumsalimia mtume? Ahibati fillah, leo sisi tuweza kutuma salamu kwa mtume? Tutasemaje? Allahumma salli wa sallim ala Muhammad. Hasa mtume hakusahau jiwe, hao mimi na wewe haiwezi kutusahau salatu rabbi wa salam. Tumsalie ni mtume. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Mmoja katika mashekha asema Mtume kwa ukarimu wake hakusahau jiwe lililomsalimia. Je, sisi tukituma salamu atatusahau? Hatatusahau. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kupata shafaa ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo asema inni la a'rifu hajaran bi Makkah, mimi najua jiwe liko Makka. Kana yusallimu alayya qabla an ub'ath, ilikuwa likinisalimia kabla kwa mtume au kabla sijatumilizwa kwa mtume. Inni la a'rifuhu al'an. Jambo la nne. Kwa hivyo kuna mambo manne yalikuwa yakifanyika kabla Jibril hajashuka. Jambo la kwanza, alikuwa akipenda kukaa kivyake. Ikifika Ramadhani kwa miaka mitatu mfululizo alikuwa akikaa kivyake. Jambo la pili, arruya sadiq, alikuwa akioteshwa yale mambo ambayo yatakayofanyika kesho asubuhi. Kwa muda miezi mingapi tumesema? Miezi 6. Jambo la tatu katika mambo ambayo Allah alifanya kumtayarisha mtume kwa mtume, kumtayarisha na yeye kukutana na Jibril. Jambo la tatu ni nini? Jiwe kumsalimia. Jambo la nne ambayo la mwisho ulama wametaja, sama'u nabii sallallahu alaihi wasallam as-saut wa ru'yatahu ad-daw. Mtume sallam akitembea yusikia sauti, kisha yuona mwangaza. Na hii haikuwa jambo la kawaida. Kabla kwa mtume alikuwa akisikia sauti akiitwa. Hadith iliyokuja katika Sahihi Muslim, hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala aqama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi Makkah 15 sana yasma'u as-sawt wa yara ad-daw. Asema Mtume sallam katika hali ya kuwa Makka miaka 20, miaka 15 ya kwanza alikuwa akisikia sauti, yasma' as-saut wa yara ad-daw, na yuona mwangaza. Katika hadith, katika riwaya ya Imam Muslim, Imam Ahmad yufafanua zaidi katika hadithi ya Ibn Abbas, mpaka Mtume sallam amwambia Khadija, amwambiaje mke wake Khadija? Qala Ibn Abbas radhiallahu anhum asema, qala asema inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala li Khadija, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia mke wake Khadija, inni ara dhawan wa asma'u sautan, mimi naomana nikitembea naona mwangaza na nasikia sauti. Wa inni akhsha an yakuna bi junun, na mimi nahofia hali yangu hii si ya kawaida, isije kawa nimekuwa mwandazimu. Hajui kwamba ni nani, ni malaika. Asema, narudia maneno ya Mtume SAW sallam, inni ara dhawan wa asma'u sautan, mimi naona mwangaza na nasikia sauti. Wa inni akhsha, na mimi naogopa, an yakuna bi junun, naogopa niwe nimekuwa mwendazimu, akili zimeniruka, zimeniponyoka. Akamwambia nini Khadija? Faqalat radhiyallahu anha, Khadija akamjibu Mtume sallam na kumwambia, lam yakun illahu liyaf'ala dhalika bika ya ibn Abdillah. Alimwambia jawabu, akamwambia sikiza, katika watu wote hayo hayawezi kukupata wewe mtoto wa Abdullah, kwa sababu mtume aitwa Muhammad ibn Abdullah. Ewe mtoto wa Abdullah, hayo yampate mwingine, lakini wewe hayawezi kukupata. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa akiona wema wake. Tayib. Sasa haya mambo manne ndo ulama wametaja: al-khalwa, kisha adh-dhaw, kisha tumesema al-khalwa, kisha ar-ru'ya sadiqa, ndoto, kisha jiwe likimwamkua na kumsalimia, kisha la mwisho akiona mwangaza na akisikia sauti. Kisha Jibril akashuka. Kwa hivyo haya yalikuwa akifanyika kwa miaka 3 kabla mtume kuchaguliwa kwa mtume. Alipofika miaka 38 7 mpaka miaka 40. Sasa tumefika katika darsa yetu ya sira, mtume amefika miaka 40. Alipofika miaka 40, Hapa ndo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikutanishwa na Jibril alayhi salam. Ulama wanasema miaka 40 ni miaka muhimu katika maisha ya mwanadamu. Kwa sababu gani? Sinu rushd. Kwa sababu mtu akifika miaka 40, namna anavyofahamu mambo sivyo alivyokuwa akifahamu kabla hapo. Yale alikuwa akiona, maoni yake yanakuwa tofauti. Kama alikuwa na hasira, hasira inabadilika kwa busara. Kama alikuwa na pupa, mtu mwenye spidi, akifika 40 kabla hajafanya jambo yupima. Alikuwa akifanya jambo akitaka hapo hapo natija, akifika miaka 40 yuko tayari yoona mbali. Na hili miaka 40 Mwenyezi Mungu ametaja katika Qur'an. Hasatan mtu akifika miaka 40 ndo anakuja kumuona mzazi wake, ndo muhimu zaidi. Hatta idha balagha 40 sana. Mwenyezi Mungu asema katika suratul Ahqaf, mpaka atakapofika miaka 40, qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Akifika mtu miaka 40 aona yale ambayo Mwenyezi Mungu amemfanyia. Hapo anajua zaidi. Anapofika miaka 40 anajua fadla ya mzazi zaidi. Almuhim, miaka 40 wanasema sinu rushd, ndo mwaka wa mtu kutambua mambo zaidi. Na watu wa magharibi wanasema life begins at 40. Ndio maana pia mwenye kutafuta mke wa pili huanza akifika miaka mingapi? Akifika 40 atafuta mke wa pili. Hivi ndio ilivyo adatan. Almuhim, miaka 40 ni miaka ya khairi. Na ikiwa mtu amefika miaka 40 na bado hajabadilika, basi huyu si mtu aliyekuwa na akili. Huenda yeye alikuwa kila miraa, akinywa pombe, akimuasi Mwenyezi Mungu, ni ubarobaro, ni mtu haoni mbali. Lakini akifika miaka 40 na bado yuko pale pale, basi huyu ni mjinga. Kwa nini? Kwa sababu mtu akifika 40 atakana akili yake, maoni yake, mawazo yake yawe yamefika mbali zaidi. Lakini ikiwa mtu akifika miaka 40 na yuko pale pale kama alivyokuwa na miaka 23, basi mtu kama huyu atakuwa si mtu wa busara. Asema Imam an-Nawawi rahimahullah, wa sahihun annahu bu'itha ala ra'si al-40 sana. Asema katika riwaya iliyokuwa sahihi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipochaguliwa kwa mtume alipofika exactly miaka 40. Alipofika miaka 40 Allah akamchagua kwa mtume. Na hadith iliyokuwa katika Sahihi al-Bukhari ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma asema bu'itha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li 40 sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipochaguliwa kuwa mtume na kutumilizwa kwa watu kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu ni pindi alipokuwa miaka 40. Kisha ikawaje? Asema famakatha bimakkata 13 sana yuha ilayhi. Alipochaguliwa kwa mtume alipofika miaka 40 akakaa Makka, mji wa Makka, miaka 13. Thumma umira bilhijra, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa amri kutoka kufanya hijra kutoka Makka kwenda wapi? Madina. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yofanya hijra alikuwa na miaka mingapi? Ngapi? 53, miaka 53. 40, kisha miaka 13 Makka, kisha akaambiwa nenda hijra. Fahajara, akafanya hijra. Umira bilhijra fahajara 10 sinin wa mata wa huwa ibn 63 sana. Akafanya hijra kwa muda miaka 10. Kwa hivyo miaka mingapi inakuwa? 63. Wa huwa mata, na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliaga dunia akiwa na miaka mingapi? Ibnu 63, alipokuwa na miaka 63.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa akiwa na miaka 63. Abu Bakar alikufa akiwa na miaka 63. Umar alikufa akiwa na miaka 63. Kuna mtu amefika miaka 63 hapo au washapita? Waliopita. Mwenyezi Mungu ajalie umri wenu wa umri wa khairi na baraka inshallah. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairukum man tala umru wa hasuna amalu, mbora wenu ni yule ambaye Allah amempa umri kisha akawa yafanya amali mema. Tuomba Allah awajalie muweze kufanya amali mema. Tayib. Katika hadith Mtume sallallahu alaihi wasallam asema umma wangu wataishi baina miaka 60 na 70. Watu wengi katika ummatu Muhammad. Wa qalilun minhum man yatajawazu dhalik, na ni wachache watakaopita miaka 70. Sasa kuna mtu amepita miaka 70 pia. Mashaallah. Mwenyezi Mungu akupe afya inshallah. Tayib. Kwa hivyo katika hii hadith Mtume sallallahu alayhi wasallam amechaguliwa Mtume akiwa na miaka 40, akaishi Maka miaka 13, akaishi Madina miaka 10. Kwa hivyo alikuwa mtume kwa miaka 23 peke yake. So Mtume sallallahu alayhi wasallam kazi hii ya da'wa ya kueneza Uislamu alifanya kwa miaka mingapi? 23 peke yake. Salawatu rabbi wasalamu alayhi. Ndipo dini ikatufikia sisi kwa juhudi na bidii na mhango aliyojitolea yeye na masahaba wake. Tumomba Allah subhanahu wa ta'ala amlipe mtume wetu na masahaba khairi kwa bidii na mhango aliyojitolea. Tayib. Ilikuwa lini alipochaguliwa kwa mtume? Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposhuka Jibril ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Siku ya Jumatatu. Kwa nini siku ya Jumatatu? Kwa ushahidi wa hadith iliyokuja katika Sahihi Muslim, hadithi ya Abi Qatada radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam suila an sawmi yawm al-ithnain. Mtume aliulizwa kwa nini wafunga siku ya Jumatatu? Mtume akatoa jawabu mbili. Sisi tunajua moja, lakini katika hadithi hii jawabu mbili. Faqala, akasema fihi wulidtu wa fihi unzila alayya. Asema kwa ushahidi wa aya Mwenyezi Mungu asema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Qur'an ilishukishwa kwetu, na Qur'an iliposhukishwa ilishukishwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na Jibril alishuka mwezi mtukufu wa Ramadhani akisema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, na tutakuja taangalia zaidi. Kwa hivyo siku ya Jumatatu mwezi mtukufu wa Ramadhani, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Tayib, tuje namna ilivyotokezea. Vipi Jibril alikuja? Kwa hivyo sasa mtume yuko ndani ya ghar Hira. Hadithi ya Aisha radhiallahu anha, yeye ndio yatutolea kisa vipi Jibril alikuja siku hiyo. Hadith katika Sahihi al-Bukhari wa Sahihi Muslim. Qalat radhiyallahu anha, na nitasoma hadithi vile vile na nitaweza kuwapatia maana yake kwa sababu hakuna haja kuleta story ndefu. Tuangalie hii hadith na nieleze maana yake. Asema radhiyallahu anha, awwalu ma budi'a bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min alwahyi ar-ru'ya salihah fi an-nawm, fakana la yara ru'ya illa ja'at mithlu falaq as-subh hatta ja'ahu al-haqq wa huwa fi ghar Hira faja'ahu al-malak faqala iqra qala sallallahu alayhi wasallam ma ana biqari qala fa akhadhani faghattani hatta balagha minni al-jahd thumma arsalani faqala iqra qultu ma ana biqari فأخذني فغطني ثانية حتى بلغ مني الجهد ثم أرسلني فقال اقرأ فقلت ما أنا بقارئ فأخذني فغطني ثالثة ثم أرسلني فقال جبريل عليه السلام اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم alladhi 'allama bilqalam 'allama al-insana ma lam ya'lam. Faraja'a biha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yarjufu fuaduhu fadakhala ala Khadijah bint Khuwailid radhiyallahu anha faqala zammiluni zammiluni fazammaluhu hatta dhahaba anhu ar-raw' faqala li Khadija wa akhbaraha al-khabar laqad khashitu ala nafsi. Faqalat Khadija kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada innaka latasil ar-rahim wa tahmilu al-kal wa taksibu al-ma'dum wa tuqri ad-dhayf wa tu'inu ala nawa'ib al-haqq. فانطلقت به خديجة حتى أتت ورقة بن نوفل بن أسد بن عبد العزى ابن عم خديجة، وكان امرأ تنصر في الجاهلية، وكان يكتب الكتاب العبراني فيكتب من الإنجيل بالعبرانية ما شاء الله أن يكتب، وكان شيخا كبيرا قد عمي. فقالت له خديجة يا ابن عم اسمع من ابن أخيك. فقال له ورقة يا ابن أخي ماذا ترى؟ فأخبره رسول الله صلى الله عليه وسلم خبر ما رأى. فقال له ورقة هذا الناموس الذي نزل على موسى، يا ليتني فيها جذع، ليتني أكون حيا إذ يخزيك قومك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أو مخرجيهم؟ قال نعم، لم يأت رجل قط بمثل ما جئت به إلا عودي، وإن يدركني يوم أنصرك نصرا مؤزرا. ثم لم ينشب ورقة بن أن توفي وفتر الوحي. Hii ndo kisa باختصار. Hadithi hii hadithi Aisha radhiallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimweleza vipi Jibril alikuja. Asema awal ma budia bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu alianza naye kabla Jibril kushuka min alwahi. So stage ya kwanza ya wahi arruya saliha fi naum, kuona ndoto nzuri au katika usingizi. Fakana la yara ru'ya, alikuwa haoni ndoto illa jaat mithlu falaq as-subh, illa ilikuwa ikija vile vile. Hatta jaa alhaq, ikawa yaendelea yaendelea, na katika riwaya nyingine imekuja ilikuwa ikiendelea kwa muda miezi 6. Hata jaa alhaq, mpaka Mwenyezi Mungu akashukisha haki, akamtuma Jibril. Wa huwa fi ghari Hira. Siku ya kwanza Jibril alikutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikutana pamoja na Mtume kuchaguliwa kwa Mtume. The first place ilikuwa Ghar Hira. Ghar Hira ni cave, ni pango inayojulikana kama Hira. Ghar ni kwa lugha ya Kiarabu ni pango, Hira ni jina hilo pango. Na hili pango tumesema iko katika Jabalun Nur, mpaka sasa ipo. Fajaa almalak, asema akamjia malaika. Na huyu malaika katika hadithi hii hakutajwa, lakini tunajua ni malaika gani? Jibril alayhi salam. Kwa nini? Kwa sababu yeye kazi yake ndo mwenye kuangalia mambo ya wahi, hakuna mwingine. Faqala Jibril alayhi salam akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, iqra, soma soma. Qala sallallahu alayhi wasallam, ma ana biqari, mimi siwezi kusoma, wala sijui kusoma, wala sijui kuandika, wala sijawahi kufundishwa kusoma, I don't know. Qala Jibril, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa akhadhani, akanishika, faghattani, akanibana, hatta balagha minni aljahd, mpaka nikafika kilele, nikaona nashindwa kupumua, mimi nitakufa. Thumma arsalani, akaniachilia. Akaniuliza swali hivyo hivyo, faqala iqra. Mtume alipoachiliwa akaambia soma. Faqultu ma ana biqari, Mtume akasema sijui kusoma. Asema akanishika, fa akhadhani faghattani thani, akanibana mara ya pili, hatta balagha minni aljahd, mpaka nifikafika mahali nikaona siwezi kupumua, nitakufa.
Thumma arsalani, nilipofika hapo akaniachilia. Faqala iqra, akanambia soma. Akamjibu faqultu ma ana biqari, sijui kusoma. Fa akhadhani, asema akanishika, faghattani thalithan, akanishika mara tatu akanibana. Thumma arsalani, kisha akaniachilia. Faqal, hakumwambia tena iqra. Jibril sasa akamsoma. Jibril akasema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina ya Mola wako yule ambaye aliyeumba. Khalaqa al-insana min alaq, alimuumba mwanadamu kutokana na nyama ya damu. Iqra, soma. Wa rabbuka al-akram, kwa Mola wako, na Mola wako mlezi wako ni yeye aliyetukuka aliyekuwa mkarimu. Alladhi, yule ambaye allama bilqalam, aliwafundisha watu kupitia kalamu. Allama al-insana ma lam ya'lam, Mwenyezi Mungu alimfundisha mwanadamu mambo ambayo alikuwa hayajui. Mimi na wewe tulipotoka katika tumbo ya wazazi mama yetu, tulikuwa tufanyaje? Tunajua kusoma? Tunajua kuandika? Hatujui lolote. Nani aliyetufundisha? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hali kama hii Mtume SAW salam akashuka akatoka, na masafa ya Makka mpaka Jabal Nur ni mbali sana. Kwa wale ambao washawahi kwenda haji, mahali ambapo tent za Mina ziko ndio iko karibu na hiyo Jabal Nur. Hapo ndo Jabal Nur ipo. Utaona kuna An-Nuri supermarket, utaona Jabal Nur iko hapo karibu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka hiyo sehemu akaenda mpaka Makka kwa nyumba yake. Lakini alifika hali yake yarjufu fuada, Mtume yuatetemeka, yuogopa. Fadakhala ala Khadija, akaingia kwa nyumba ya Khadija radhiallahu anha. Faqala, akamwambia mke wake, zammiluni zammiluni, nifinike nifinike. Maka ni sehemu ya joto, na Mtume swalla sallam alikuwa akisikia baridi, na baridi hii ni kwa sababu ya baridi ya anga, la, ni kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya kuogopa. Kwa nini? Kwa sababu alibanwa, alibanwa mpaka akashindwa kupumua. Asema fazammalu, Aisha radhiallahu anha asema wakamfinika, hatta dhahaba anhu ar-raw, mpaka ile hofu ikamtoka. Alikuwa hawezi kuzungumza kabisa, hawezi kuzungumza neno, aweza zamiluni zamiluni. Ilipotoka ile hofu akatulia, alikuwa akitetemeka na lile hofu ikamtoka. Faqala li Khadija, akamwambia Khadija, wa akhbaraha al-khabar, akamwambia yale ambayo yaliyotokezea. Faida gani mimi naye tupata katika hii darsa, katika hii kisa? Faida gani tupata? Kwa mume kuna faida na kwa mke kuna faida. Kwa mume na mke kuna darsa muhimu katika hii. Mke akimwona mume amezidiwa, asimlazimishe mweleze hapo hapo, niambie ni nini. Ngoja atulie, atulie, kama ni pressure, kama ni bala. Kwa upande wa mwanamume pia ajue ya kwamba hakuna mtu wa karibu kwake kama mke wake, na hakuna mtu ambaye yuweza kukufahamu zaidi kama mke wako. Kwa hivyo mweleze shida zako saa zingine, ili aweze kukufahamu, ili aweze kukufahamu. Qala, akamweleza Khadija. Hakuenda kumweleza ammi yake, hakuenda kumweleza mtu, alimweleza mtu wake wa karibu. Kwa nini? Kwa sababu Allah alimpa mke mzuri wa kumsikiza. Laqad khashitu ala nafsi, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema nimejihofia nafsi yangu. Ulama wanasema yanayokusudiwa katika maneno ya Mtume kusema kwamba Laqad khashitu ala nafsi, bimaana nimefikiria nafa mimi nafikiri nafa, nafikiri mimi siku zangu zimefika, na pale nilipotokezea mimi naona ni imeisha sasa, hakuna kuishi tena baada hapa. Faqalat Khadija, Khadija akasema, kalla wallahi ma yukhzika Allahu abada, usiwe na hofu, wallahi nakuapia Mwenyezi Mungu haezi kukuletea wewe taabu wala kukuletea wewe shida. Mwenyezi Mungu haezi kukudhalilisha. Mwenyezi Mungu haezi kukuletea wewe maisha yasiyokuwa ya sawa. Lan yukhzika Allahu abada. Kwa nini? Akamweleza sababu. Angalia vipi mke anavyomtuliza mume wake. Ambie, sikiza, wewe huwezi kupata taabu na nitakueleza kwa nini. Na akampatia proof, akampatia sababu tano. Innaka la tasilu rahim, wewe ni mtu ambaye waangalia familia yako na jamaa zako wawajulia. Watahmilu alkal, bimaana tahmilu alkal, wewe wasaidia watu ambao walikuwa na uzito, bimaana mtu ambaye ni maskini wamlisha, wamvisha, humwachi mtu anayekuwa na shida. Mtu anayekuwa ni mzigo wewe wambeba. Watu wanataka watu ambao hali yao ni nzuri, bali wewe ni opposite, watafuta watu ambao hali yao ni mbaya, waenda kuwabeba, wawanyanyua. Kama ni njaa wamlisha, kama ni nguo hana wamvisha. Watahmilu alkal. Kisha akasema wataksibu almadum. Ulama wanasema katika hii maana taksibu almadum, Al-Imam an-Nawawi katika Sharh Muslim yasema ay tu'ti an-nasa ma la yajidunahu 'inda ghayrika min nafa'is al-fawaid wa makarim al-akhlaq. Bimaana watu hutafuta khairi, wakikosa kwa watu wanarudi kwako, na wakija kwako kama ni mali wawapatia, kama ni mawazo wawapatia, kama ni akhlaq nzuri wanapata kwako. Kisha wakasema sababu ya nne, watuqri adhaif, na mgeni akija wewe wamkaribisha yule mgeni, na hii ni sunna ya mitume wote, mgeni akija hukaribishwa. Watuinu ala nawaibil haqq, na wewe husimama na watu ambao wanapodhulumiwa, na wewe huwa uko nao wakati wa shida. Ahibati fillah, Khadija akaona haya maneno aliyomwambia hayatoshi, akaambia twende, twende, vaa twende. So Mtume sallam akatoka na Khadija. Fantalaqat bihi Khadija hatta atat Waraqata ibn Nawfal, wakaja Khadija mpaka kwa Waraqata ibn Nawfal. Na huu Waraqata ibn Nawfal ibn ammi Khadija, ni cousin yake Khadija. Wa kana mra'an tanassara fil jahiliya, na alikuwa yeye haabudu masanamu. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni nani? Alikuwa ni Mkristo Nasara, na alikuwa yuishi Makka, na ni cousin yake Ibn Am wa Khadija. Na yeye ni mtu yasoma vitabu, yajua mambo ya mitume, yajua mambo ya malaika. Akamwambia twende. Na alipoenda, wakana yaktubu alkitab alibrani fayaktubu min alinjili bilibraniya, masha Allah an yaktub. Na alikuwa akiandika Injili, akikopi, akiziandika. Na alikuwa ni mtu mzima, wakana shaykhan kabiran qad umi, alikuwa ni mtu mzima qad amia, bali uzee umempelekea mpaka akawa ni kipofu. Faqalat lahu Khadija, Khadija akamwambia, yabna am, ewe kazini yangu, isma' min ibni akhik, msikize huyu mtoto wa ndugu yako, kwa sababu wote ni Quraish. Faqala lahu Waraqa, Waraqa akamuuliza Mtume, yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, madha tara, waona nini?
Una mambo gani wewe? Fa akhbarahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamweleza khabara ma raa. Faqala lahu Waraqa, aliposikia hivi Waraqa ibn Nawfal, hadha an-namus, huyu ni namus. An-namus kwa jina lingine ni Jibril alayhi salam, alladhi nazala ala Musa, huyu ndio yule aliyeshuka kwa Musa alayhi assalam. Amwambia usiogope, huu ni malaika, bali si malaika wote, huu ndo malaika aliyekuwa akishuka kwa Yahya, akishuka kwa nani? Kwa Musa alayhi salam. Namjua huu ni malaika fulani, kwa hivyo usiwe na hofu. Kisha hapo akatamani kitu, ya laitani fiha jadhaa, asema laiti mimi niwe na nguvu zangu, laitani akunu hayyan, na laiti ningekuwa hai, idh yukhrijuka qaumuk, watu wako watakapokufukuza katika Makka. Hasa hiyo pia ikawa ni shok kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni shok kwamba huyu aliyekuja ni malaika, ikawa ni shok kwamba huyu asema Naufal, Waraqata ibn Naufal, laiti ningekuwa na nguvu zangu na laiti ningekuwa hai. Idh yukhrijuka qaumuk, watu wako watakapokufukuza katika huu mji. Hasa ikawa ni shok nyingine, kwa sababu mtume yuwapendwa. Hasa shangaa itakuwaje mpaka afukuzwe. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aw mukhrijiyahum, watakuja kunitoa hawa watu wa Makka. I'm the most beloved, mimi ndo ninayependwa zaidi, as-sadiq al-amin, watakuja kunitoa mimi. Qala na'am, akamwambia watakuja kukutoa, hii mji watakufukuza wewe. Lam yati rajulun qat bimithla ma ji'ta bihi illa udi. Amwambia sikiza, hakuna mtu atakayekuja na jambo ambalo lilokuja nalo Uislamu na tauhid na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, na wao wamezoea kufanya ibada namna nyingine, na wewe waambia kwamba wacheneni na hii, mwabuduni Allah peke yake, ila watakufanya uadui. Hakuna mtu ashawahi kuja nao akakaribishwa. Hapo tupata darsa ya kwamba mtu akisilimu familia yake hawatamkubali. Leo mtu akisema kama si Mwislamu akaamua kuwa Mwislamu, katika mitihani atakayopata ni mitihani aliyopata mitume wote wa Mwenyezi Mungu, atafanyiwa uadui. Sikizeni maneno haya, aw mukhrijiyahum ya Rasul, amwambia na Waraka, watu wangu wa Maka watanitoa, mimi nimezaliwa hapa, familia yangu ni Quraysh, sisi ndio tuchunga Kaaba, kwa nini wanitoe? Akamweleza sababu, naam, lam yati rajulun qat bimithla ma ji'ta bihi illa udi, hakuna mtu amekuja na message uliokuja nayo illa udi, illa lifanyiwa uadui. Wa in yudrikuni yawmak ansuruka nasran muazzara, asema na ikifika hiyo siku wakikutoa na mimi niko hai na nina nguvu zangu, nitakunusuru kisawasawa, I'll stand by you. Asema Aisha, thumma lam yanshab Waraqata an tuwfiya wa fatara alwahi, asema haikuchukua muda baada hapo ila Waraqa alikufa, wa fatara alwahi, na wahi pia ikasimama, Jibril hakushuka tena, ikachukua muda. Sasa hapa pia tupata darsa ya kwamba mtu ingie katika Uislamu na anapopeleka ujumbe wa Kiislamu pale alipotoka asitarajiwe kupokewa, bal atafanyiwa uadui. Ndo sunna ya Mwenyezi Mungu. Sikizeni maneno haya, lam yati rajulun qat bimithla ma ji'ta bihi illa udi, hakuna mtu atakuja na jambo ambalo we uliokuja nao kueleza watu kwamba umwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, illa udia, illa atafanyiwa uadui. Hapa tupata faida mbili. Faida tunayopata ni kwamba yule ambaye aliyekubali Uislamu akapeleka kwao Uislamu akafukuzwa akafanyiwa uadui, ajue ya kwamba si yeye wa kwanza, mitume wote walifanyiwa hivyo. Kwa hivyo ni sharaf, Ni heshima kwako kwamba Allah amekujalia unapita njia waliopita mitume wote. Na sisi ambayo tuliozaliwa katika Uislamu, tunapoona kwamba mtu amesilimu, tuwe na huruma naye, kwa sababu watu wake washamfanyia uadui. Hana mandugu isipokuwa watu ambao wanaosema la ilaha illa Allah. Kwa hivyo na sisi tutekeleze wajibu wetu. Ahibati fillah, asema Aisha, Waraqat ibn Nawfal akafa wala haikufika wakati huo wa mtume kufukuzwa alikuwa haijafika. Ahibati fillah, Jibril hakushuka. Sasa Mtume Muhammad SAW amejua ni nani aliyekuja kwake, kwa hivyo ashajua kwamba si mwendazimu. Sauti aliyosikia ajua kwamba ni Jibril alayhi salam. Kwa hivyo sasa ajua kuna nini. Muda gani wahi ilisimama? Asema ilikawia muda. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka mtume wake atamani kukutana na Jibril. Alikuwa yuogopa, lakini sasa amepewa muda mpaka yeye mwenyewe atamani kumwona nani? Jibril. Kwa hivyo ili Jibril akija mara ya pili asifanye nini? Asiogope. Jibril akija mara pili asiogope. Tuje katika hadithi hii. Hadithi hii page 178. Hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu. Hadithi hii yaeleza Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokutana na Jibril mara ya pili. Na sasa Jibril akuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam na Mtume yuko tayari kukutana naye, kwa sababu ashaelezwa ni Jibril alionana naye. Hadithi ya Jabir bin Abdullah katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim asema annahu sami'a Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yuhaddithu an fatrati al-wahy. Alimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akizungumza juu ya wahi. Asema fabainama ana amshi idh sami'tu sawtan min as-sama' farafa'tu basari qibala as-sama' فإذا الملك الذي جاءني بحراء قاعد على كرسي بين السماء والأرض. قال فجئت منه حتى هويت إلى الأرض فجئت أهلي فقلت زملوني زملوني. Asema nikakutana na Jibril mara pili, lakini sasa alikuja kwa sura yake vile alivyo, vile Allah alivyomuumba. Qala fa idha almalaku jaani bihira, ni yule yule malaika aliyekuja katika gharu Hira. Qa'idun ala alkursi baina as-samai wal ard, na amekaa na ukubwa wake amefinika baina mbingu na ardhi. Na Jibril alayhi salam yuko na mbawa 700. Alipoamrishwa kuangamiza watu wa qaumi Lut, alichukua mbawa moja peke yake akachimba, akawabeba, akawafu mbawa moja kando na mbawa 700. Hasa alipomwona Mtume sallam kwa ukubwa wake aliogopa tena. Faqultu, asema mbio nikakimbia kwa Khadija mara ya pili. Zammiluni zammiluni zammiluni, mara tatu, nifinikeni nifinikeni nifinikeni. Baridi tena, sikia hofu. Sasa hapo baada ya iqra bismi rabbika alladhi khalaq, aya 5 zilizoshuka, ikashuka hizi aya katika suratul Mudaththir. Mwenyezi Mungu asemaje? Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ayyuhal mudaththir qum fa'andhir Wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur. Mwenyezi Mungu ambaye ya ayuhal mudaththir, wewe ambao uliojifunika, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa amefunikwa, sio? Ya ayuhal mudaththir qum, simama, faandhir, nenda kawakanye watu, waambie wasiabudu masanamu, wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rabbaka fakabbir, na Mola wako mtukuze. Wa thiyabaka fatahhir, bimaana katika tafsiri ya hii aya, na ujitakase na mambo ushirikina, kaa mbali nao. Warujza fahjur, kaa mbali na ushirikina. Warujza fahjur, na ukae mbali na mambo ya ushirikina. Ahibati fillah, baada aya tano za Iqra zilishuka hizi aya tano ya ya ayuhal mudaththir. Sasa hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akazoea kupata wahi. Baada hapo ikashuka Suratul Muzammil. Kwa hivyo mpaka hapa tumeweza kuzungumzia mambo kadhaa. Jambo la kwanza, vipi alichaguliwa, kwa namna hali yake ilivyokuwa kabla kwa mtume. Alikuwa akipenda kujiweka kivyake, mambo manne tumesema. Alikuwa akioteshwa kisha akiona mambo yakitokezea vile vile. Alikuwa akisalimiwa na jiwe, na pia alikuwa akisikia sauti. Kisha tukazungumzia kisa hadithi ya Ummul Mu'minin Aisha, vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam alikutana na Jibril mara ya kwanza, na tukamalizia tukazungumzia vipi alikutana naye mara ya pili inshallah. Katika darsa iliyokuja inshallah tutazungumzia namna Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokutana na Jibril mara ya tatu, na inshallah tutaangalia mambo mengine kwa undani. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie amali zetu, atukutanishe na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.